Sera ya kufanya scouting ya timu za Tanzania imetuama kwenye nini?
Simba pale wako kina mzee Zakaria Hans Poppe, wana zaidi ya miaka 8 ndani ya ile timu tangu Alhaji Ismail Aden Rage ni mwenyekiti na rais wa Simba.
Ndio.
Wako kina Mulamu Ng'ambi, wako kina Crescentius Magori, wako kina Salim Try Again.
Magori.
Hawa watu ndio backbone ya Simba. Barbara Gonzalez yuko pale kama mtendaji, huku nyuma ana jeshi la watu wa kumpitisha, wa kumshauri, wa kumuongoza, na ndio maana unaona kuna gap kubwa sana baina ya Simba na Young Africans. Nimetaja Yanga ambayo ilikuwa inafanya vizuri hapo nyuma chini ya mwenyekiti Yusuf Manji, walikuwepo kina Isaac Chanji, walikuwepo kina Abdallah bin Kleb, walikuwepo kina Sef Magari. Hawa ni watu ambao walikuwa wanainjinia mipango yote ya Yanga kuweza kufanya vizuri. Haya matatizo mengine tunayaona ya matokeo uwanjani, kukosa ubingwa, kusajili kila season kuna wachezaji 10 plus wanaoingia na kutoka, wakati mwingine kunasababishwa na sehemu kubwa ya watu ndani ya timu kuwa wageni. Kwa hiyo sisemi kwamba Yanga wawarudishe hawa watu wote mle ndani, no, but they need to get people wa design hii. Sasa hivi ukiona Yanga wanafanya usajili, wanaongeza nguvu kwenye kikosi chao, yuko Engineer Hersi. Hersi hawezi kufanya kazi peke yake, atahitaji watu ambao wanaofahamu mpira wa Tanzania vizuri, wanaifahamu Young Africans vizuri, kwa pamoja wanatengeneza teamwork. GSM wanafanya kazi kubwa sana, investment wanaoifanya, lakini baadaye inaweza ikaonekana kama hakuna kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu itakuwa mambo ni haya haya kwamba kila season hawa watu wanajenga timu. You need to have people like hao niliowataja kama muhimili wa timu, na Yanga haiwezi ikawa jeshi la mtu mmoja. Tangu lini?
Umelirudisha hili la Hersi Said kutoka GSM. Unahisi kuna sintofahamu hapa ama kuna shida?
Eneo la usajili la Young Africa lina shida. Mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya usajili ya Young Africa ni Sekilojo Johnson Chambua ambaye alisikika kupitia media zingine akisema wao kama kamati hawahusishwi na lolote kwenye usajili wa unaoendelea Young Africa. Lakini kipindi ambacho Engineer Hersi amekuwa akionekana sehemu kadha wa kadha akifanya usajili wa wachezaji. Unajiuliza, Sekilojo Johnson Chambua kwa nini aliwekwa kwenye kamati hiyo ya usajili, sio ni ya ufundi nafikiri aliwekwa kwa sababu ya uzoefu na utaalamu wake kwenye hayo mambo. Lakini kamati haihusiki. Mtu mmoja anahusika kwenye kusajili as it stands now. Bila kumvunjia heshima mtu wowote. Watu wanaamini Hersi ndio anafanya usajili na of course ndio anaonekana kila sehemu wachezaji wakubwa kama hao wanapoletwa na kuonekana wamesajiliwa. Oscar alitaja kwamba Carlinhos hakuwa mchezaji ambaye nakwenda kumchukua kwenye kiti. Carlinhos of course hajawahi kuchukuliwa kwenye kiti. Aliyechukuliwa kwenye kiti ni yeye Engineer Hersi, watu wakimshukuru kwa sababu ya kuleta wachezaji kutoka nje.
Ndio.
Wanapokuja, yes, wachezaji ndio hao
Wachezaji ambao ndio hawa
Wow.
ambao tukienda kiwanjani pale wanashindwa kudeliver, wakina Sapong, sijui Carlinhos, sijui hao wote wanasema huyu katufunga au sio atufanya nini.
anadeliver Kaseke ambaye atakuwepo kwenye kiti.
Wanaoletwa of course, kwa sababu sasa hivi yeye Hersi ndio anaonekana yuko mbele kwenye haya mambo. Mimi nataka kusema kitu kimoja.
Ndio.
Young Africa ni lidude fulani likubwa, hayupo anayeweza kuichukua Yanga akaiweka kwenye mfuko wake akatembea nayo. Sasa naona watu wanataka kujaribu kufanya hivyo. Oscar anataja grupu la watu hapa akijaribu kuonyesha hawa watu kwa umoja wao ndio waliwahi kumfanya Ismail Aden Rage apige picha na mchezaji yule Mkongo Mbuyu Twite, alafu usajili ukafanyika Young Africa kwa sababu walikuwa wanafanya kwa umoja wao.
Twite.
Leo ametaja hilo grupu la watu walioko nyuma ya usajili au sajili za Simba zinazoendelea, na yeye ametaja kwa uchache, wako watu wengi nyuma yake ambao hata likitokea kosa kama la Chikwende linavyoonekana sasa kuwa hauwezi ukatoka ukasema ah, try again, lakini hizi kwa Young Africa ukitoka ukasema ah, Hersi huyu.